Mei 20, 2022, shirika la utangazaji la Ujerumani lilipachika maelezo haya katika ukurasa wake mmoja wa mitandao ya kijamii. Wakati wa vuguvugu la madai ya katiba mpya likiendelea kufukuta, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoundwa na pande mbili, Zanzibar na Tanganyika, imekiri hii leo bungeni kuwa bado kuna masuala kadhaa ya muungano ambayo hayajapatiwa ufumbuzi, ikiwa ni pamoja na mgawanyo wa mapato unaotokana na hisa za Zanzibar. Shirika hili la utangazaji ulimwenguni lilitoa ripoti iliyofanywa na Deo Kaji Makomba na kueleza maelezo ya Waziri Selemani Jafo na maswali ya wabunge wawili.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa bungeni hii leo na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Selemani Jafo, wakati wa kipindi cha maswali na majibu kufuatia swali aliloulizwa na mbunge wa Fuoni Zanzibar, Kapteni Ali Hassan Mwinyi, aliyetaka kujua serikali ina mpango gani wa utoaji wa taarifa wa kero za muungano ili wananchi waweze kujua tathmini na ufuatiliaji wa kero ngapi ambazo zimetatuliwa na ngapi hazijatatuliwa kwa maslahi mapana ya taifa. Waziri Jafo amesema kuwa ni kweli bado kuna kero kadha wa kadha za muungano ambazo hazijatatuliwa, ikiwa ni pamoja na mgawanyo wa mapato unaotokana na hisa za Zanzibar zilizokuwa katika Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki na faida ya Benki Kuu ya Tanzania, usajili wa vyombo vya moto, ongezeko la gharama za umeme kutoka shirika la umeme la Tanzania Bara TANESCO kwenda lile la Zanzibar ZECO, malalamiko ya wafanyabiashara wa Zanzibar kutozwa kodi mara mbili, kodi ya mapato, mapendekezo ya pamoja ya Tume ya Fedha na changamoto ya uingizaji wa sukari ya Zanzibar katika soko la Tanzania Bara.
Ni kweli safari yetu ya utatuzi wa hoja za Muungano, kama mnavyokumbuka, tulikuwa na hoja 25, na katika hoja hizo mwaka 2010 tulitatua hoja 2, 20 na tukatatua hoja 5. Lakini katika kipindi hichi cha mwaka mmoja chini ya kiongozi Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tulitatua hoja 11. Kwa hiyo tumefanikisha kumaliza kutatua hoja 18 za Muungano kati ya hoja 25. Kwa hiyo tumebakia na hizo hoja 7.
Hata hivyo, amesema ofisi ya makamu wa rais inaendelea kuimarisha utaratibu wa utatuzi wa kero kati ya sekta zenye hoja za pande mbili za muungano. Awali akiuliza swali la nyongeza kwa niaba ya mbunge wa Fuoni Kapteni Ali Hassan Mwinyi, mbunge Asia Mohamed alihoji serikali ina mpango gani wa utoaji wa taarifa wa kero za muungano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kuna kero 7 ambazo bado hazijapatiwa ufumbuzi na kuna kero nyingine ambazo wameanza kuzipatia ufumbuzi, nini mpango wa serikali kuhusiana na utoaji wa taarifa wa kero hizi ili wananchi waweze kujua tathmini na ufuatiliaji wa kero ngapi ambazo zimetatuliwa na ngapi ambazo hazijatatuliwa kwa maslahi mapana ya taifa?
Tangu kuasisiwa kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar kumekuwepo na malalamiko ya kero kwa pande zote mbili za muungano huo, ambayo kimsingi yanatokana na muundo wa muungano wenyewe, ambapo upande mmoja kuna serikali ya muungano ambayo ndiyo pia inayowakilisha iliyokuwa Tanganyika na upande mwingine serikali ya Zanzibar ambayo ni mwakilishi wa upande wa Zanzibar. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Baada ya msikilizaji kusikiliza ripoti hiyo iliyotolewa, ilitolewa nafasi ya maoni kwa kila msikilizaji wa shirika hilo kuandika la moyoni.
Kupuuza mapumbavu na wajinga wasojua, kupuuza wapumbavu na wajinga wasojua. Kwangu mimi ni wekevu na mangi nayaelewa, kwangu mimi ni wekevu na mangi
Kama wanatambua hilo, warekebishe kwanza. Mimi naona hakuna maana ya muungano huu. Ukinunua kitu Zanzibar kikiletwa bara, tozo yake ni kubwa kama umenunua nje ya nchi. Sasa huu muungano uko wapi hapo? Haya ni maoni ya Priscus Sambaya.
Afadhali Zanzibar imekumbukwa katika muungano, maana Wazanzibari wananyanyaswa sana, wanateseka mno na huu muungano. Siku ya uchaguzi wanauliwa, wanapigwa, wananyimwa haki zao, hawana raha hata kidogo. Haya msikilizaji wangu, ni maoni ya Salum Haji.
Kitindwa sina jara na kipofa sina kovu. Kitindwa sina jara na kipofa sina kovu.
Bora Zanzibar wawe peke yao, maendeleo yatakuwa makubwa sana kwa Zanzibar ndani ya muda mfupi, na pia Oman itashirikiana nao. Haya msikilizaji wangu, ni maoni ya Asazame. Huu muungano waufanyie marekebisho, tuwe pamoja, Tanzania bara na visiwani, amani iwepo. Hayo ni ya Yusuf Sahani.
Kutangaza katizama hazibana masikio. Kunyamaza katizama kazibana masikio. Ni kuwa munayosema na hayo muyatenda.
Busara kati ya viongozi ifanye kazi, maana wakiwa wazembe kwa kiasi fulani, huenda jambo hili likasababisha mengine makubwa. Haya ni Antonio Kataya. Kero zilizomalizwa ni zile nyepesi nyepesi, ila vigogo bado kabisa. Haya ni ya Jeremia Malisa. Hatutaki kabisa Wazanzibari cha kizingiti wala nini, hivyo vizingiti haviishi kila leo. Haya ni maoni ya Wahaida Hussein.
Siwi mkubavu kitindwa sina jara na kipofa sina kovu. Kitindwa sina jara na kipofa.
Hayo msikilizaji wangu ni maoni kati ya maoni karibu 30 iliyotolewa na wasikilizaji na wasomaji wa shirika hilo, ambapo kwa hakika maoni haya yote ukiyatazama ni kutoka pande zote za muungano. Hebu tumsikilize Jaji Warioba anasema nini juu ya muungano huu.
Sasa tukaenda kuchambua, tuna mambo 22 kwenye orodha ya muungano. Tukaenda kwenda kuchambua tuone kama kweli haya yanawazuia Wazanzibari kuendesha mambo yao. Tulichogundua, tukakuta kumbe mambo mengi yameondoshwa kienyeji tu, yameondoshwa, sio ya muungano, yamerudi Zanzibar. Nasema sasa kama hivi huwezi kusema serikali ya muungano ihudumie Zanzibar kama mambo ya Zanzibar yanarudi kule.
Na imeondolewa kikatiba kwa sababu ilikuwa katika katiba.
Hayakuondolewa kikatiba, yaliingizwa kikatiba, lakini hayakuondolewa kikatiba, kijamela hivi.
Yakaondolewa kinyemela,
Sasa tukasema katika hali hii, pamoja na kwamba katika kufanya hivyo umevunja katiba, lakini ilikuwa zaidi ya hapo kwamba kuna mambo hasa katiba ya Zanzibar wamebadili katiba ile ambayo imenyofoa madaraka ya muungano. La kwanza wamesema katiba ya muungano inasema bunge la muungano litatunga sheria zitakazotumika nchi yote,
yani Zanzibar na bara
Zanzibar na bara. Zanzibar wamekwenda wamepitisha sheria, wanasema sheria zozote zitakazotungwa na bunge la muungano haziwezi kutumika Zanzibar mpaka zipelekwe kwenye baraza la wawakilishi. Maana yake baraza la wawakilishi sasa imekuwa kubwa kuliko bunge la muungano. Hilo la kwanza. La pili, tuna mahakama ya rufaa ina madaraka nchi nzima. Wamekwenda wametunga, wamebadili katiba yao, wakasema kuna mambo fulani fulani, haki za binadamu, mashauri yanayotoka kwenye mahakama za kazi na kutafasiri katiba ya Zanzibar, hayo hayatakuwa kwenye madaraka ya muungano.
ya muungano
Lakini huku kwenye katiba ya muungano inasema mahakama hii ina madaraka yote. Tatu, hasa hii iliyokuja ya mwaka 2010 wamekwenda kwanza, wamesema Zanzibar ni nchi kati ya nchi mbili ambazo ziliunga muungano.
10.
Wakatoka kwa ile kwamba Zanzibar ni sehemu Ya Jamhuri ya Muungano, imekuwa ni nchi. Lakini ukiacha hilo, kwa sababu hiyo wamechukua madaraka ya rais. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema rais ndiye mwenye madaraka ya kuigawa nchi katika maeneo ya utawala. Wenyewe hilo wamehamisha kuigawa Zanzibar, wamepeleka kwa rais wa Zanzibar.
Rais wa Zanzibar.
Kwa sababu hii sasa inaonekana nchi mbili, inaonekana nchi mbili, na kwamba rais wa Zanzibar ana nchi yake. Na utaona hata katika vitendo ambayo tumesema kwamba katika nchi unakuwa na amiri jeshi mkuu mmoja, na huyu ndiye huwa anapigiwa mizinga 21. Lakini kwa kuwa hii imekuwa nchi, unampigia mizinga 21 rais wa Jamhuri ya Muungano Dar es Salaam. Akienda Zanzibar hapigiwa, anapigiwa mwingine naye yuko pale.
Lakini Zanzibar hapigiwi.
Kwa hiyo hapo unaona ni nchi mbili, wakuu wawili. Nasema hili wanalidharau hili, lakini ndio linagawanya, kwa sababu ni kama sasa umeondoa muungano. Kila nchi, huyu rais ambaye tunasema muungano, katiba ya nchi inasema anaweza kugawa nchi kwa maeneo, kumbe unakuta amebaki na madaraka ya kuigawa Tanganyika tu.
Nchi kwa maana
Kwa hiyo umemfanya rais wa Tanganyika. Tunasema msipobadili haya, haitawezekana kuendelea na serikali hii.
Msikilizaji wangu, umemsikia Jaji Warioba hayo anayosema. Wizara ya Muungano na Mazingira, watu wanaendelea kupokea mishahara. Muungano umeendelea kuzaa kero dhidi ya kero. Je, hawa waliovunja katiba wamechukuliwa hatua za kiserikali? Je, CCM imewachukulia hatua za kiserikali? Maana ni wanachama wa CCM. Kwa sasa Tanzania ina nchi mbili. Ina ile Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nchi ya pili ni ile ya Zanzibar. Je, tunaendaje katika uchaguzi tukiwa na nchi mbili, wakati Tanzania ilikuwa ni nchi moja tu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa hekima ya kawaida ni busara kuingia katika uchaguzi pakiwa na Tanganyika nayo ikiwa imepata haki yake.
Mama Lojamale, wapi Lojamale mwenyewe? Mjomba Nesa. Siki. Sadiki waswa miguu ya bata. Bagamoyo Machungwa, salimia shemeji Nuru. Bila kumsahau Pipi Kamara, Kamutu Banda, Bagamoyo Mataya. Aidi Bonge. Wapi Niga Clever? Watoto wa Ubungo Terminal.
Nchi yetu ina utaratibu wa kufanya uchaguzi kila miaka 5, na tumefanya hivyo tangu mwaka 60. Kila miaka 5 uchaguzi, kila miaka 5 uchaguzi. Unapofika mwaka wa uchaguzi, hakuna raia yoyote anayeweza kusema uchaguzi usifanyike. Hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata waziri mkuu hawezi kulitamkia taifa kwamba uchaguzi hautafanyika.
kwa sababu hili ni takwa la kikatiba. Kwa hiyo nataka niwahakikishie, sio tu wahariri, niwahakikishie Watanzania kwamba uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani 2025 utafanyika. Lakini pia nitumie nafasi hii kusisitiza kwamba pamoja na haki ya raia kugombea na kuchaguliwa, ni kosa kubwa kukilazimisha chama chochote cha siasa kuingia kwenye uchaguzi. Tunataka niwape salamu ndugu zangu wa Chadema, yuko rafiki yangu pale Tundu Lissu na wenzake, nawapa salamu kwamba watu wasiwaonee bure. Uchaguzi huu si wa mwisho. Kuna mwingine 2030, kuna mwingine 2035, kuna mwingine 2040, mwingine 2045, mwingine 2050. Wakikosa huu wataupata ule mwingine. Mtu yoyote asiwalazimishe Chadema kuingia kwenye uchaguzi. Ni haki yao kutogombea. Na kwa mujibu wa katiba yetu, chama hata kikiwa kimoja tu kinagombea, kwa mujibu wa katiba wananchi watapiga kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo kukaa tunawasema sema Chadema kila siku si sawa, ni kinyume cha katiba, ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo nawaambia rafiki yangu huko aliko Tundu Lissu, ana haki kabisa na chama chake kutogombea, na tutawaunga mkono chochote watakachoamua. Kugombea na kutogombea ni nini? Ni haki yao. Na ikitokea wajagombea, basi tafadhali watukumbuke hizo kura zao, au sio? Ndio tunajenga nchi yetu. Maana ukikosa haki ya kuchagua, ukikosa haki ya kuchaguliwa, usipoteze haki ya kuchagua. Angalau katika haki hizi mbili hakikisha kwamba umeipata moja. Ukishindwa kuchaguliwa, basi chagua. Unakuwa umejitendea haki kama raia wa taifa hili. Na nina hakika rafiki yangu Tundu Lissu na wenzake hawatakubali kuzipoteza haki zote mbili. At least ya kuchagua wataitumia vizuri.
Wapi Juma Chuki? Kizubao sikulaumu kwa yale ulionifanyia. Asadari wetu Sadala, najua umetumwa na baba mwenye nyumba kujo kunifanyia. Saluti machizisa, saluti, saluti machizisa, saluti, saluti machizisa, saluti. Sawa ulionifanyia
Na kwa hoja za Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ni mgombea mwenza sasa wa Chama cha Mapinduzi, maana yake ni hoja zile zile, watu wapo katika nafasi kwamba wale wenye nafasi wanaendelea kutetea nafasi zao tu, lakini watu wataendelea kutetea nafasi wakati Tanganyika haina nafasi yake.
najua saa sita jua linawaka, nguo zangu mimi nje kunitupia. Ulitabilia najua, ulitabilia najua, saa sita jua linawaka, nguo zangu mimi nje kunitupia.
Kwa wale ambao wanasema kwamba no, hakuna uchaguzi mpaka reformu ifanyike, inakuwa ni hoja kimantiki. Na Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama cha MwAnA kWeTu kina wajibu wa kusimamia hili. Maanake hawa walioingiza dosari ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, si wanachama wa CUF, si wanachama wa ACT, si wanachama wa Chadema, ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Walipaswa kuadhibiwa. Wakishaadhibiwa warekebishe katiba ya Zanzibar, ndipo tuingie katika uchaguzi wa 2025. Lakini pia hili linaleta itilafu hata kwa mgombea wa CCM wa urais ambaye ni Mzanzibari, kwamba ndugu zake wametia dosari kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo inapunguza kura za huyu mgombea ambaye ni kutoka Zanzibar, wenzake ndugu zake wamekiuka, wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, yeye anafanya nini kwa sasa? Kwa hiyo ni changamoto ambaye sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo swala hili la kutokufanyika uchaguzi linakuwa na mantiki kubwa kwa wakati huu kuliko wakati wowote ule, kuliko hata wakati wa John Pombe Magufuli.
Mzee Mwibage, wazee wa Milupo, Godfrey Kasepa, wapi baba Dija, Ajumbe Msemwa. Toto mimza mwenyewe kwa nini kumbembeleza? Toto mimza mwenyewe kwa nini kumbembeleza? Toto mimza mwenyewe kwa nini kumbembeleza? Huyo mtoto mimza mwenyewe kwa nini
Wetu anasema nini katika mazingira kama haya? Kwa hakika jambo la nchi lazima liwe na utetezi wa wengi katika nchi husika. Ukiyatazama na kuyasoma kwa makini maoni haya, utabaini madhaifu makubwa ya muungano huu. Utetezi wa muungano ni kwa wale wenye nafasi katika muungano huo tu. Ukitaka kupima kisayansi kwa muungano huu kutetewa na viongozi tu, ni uwepo wa Wizara ya Muungano na Mazingira, yani ile ofisi ya Muungano na Mazingira ambayo ni wizara kamili ambayo inahangaikia kutatua hizo kero zinazoitwa kero za muungano. Uwepo wa wizara yoyote unatakiwa kushughulikia shida za watu kama vile afya, kilimo, mifugo, biashara, stima, miundombinu na mambo kadhaa kadhaa. Ni kosa kitendaji kuwa na wizara inayoshughulikia muundo wa muungano kwa unakusanya kodi badala ya kuiongezwa kwenye shughuli za kilimo, shughuli za afya, shughuli za mifugo, shughuli za biashara, shughuli za miundombinu, lakini kodi hii inakusanywa kushughulikia kero za muungano. Hapo Mwanakwetu anaona pana itirafu. Mwanakwetu anashauri hata hiyo wizara ya muungano yenyewe na mazingira haikupaswa kuwepo, na hii wizara ya mazingira ingepaswa kurudi katika wizara zingine.
Jamani, najijutia, yani nawahi kukufuru Mungu, kwa nini nimezaliwa? Sikia mambo, lakini sawa, Mola ndo alivyotupangia. Dado jambo akipanga Mola, vigumu kulipangua. Kinachoniuma roho nikitizama mwanangu Pili anavyonitegemea, huwa najiulizaga sana, kitu gani nitamgaia, au nitapofariki mwanangu urithi gani nitamuachia? Najua atapata tabu mwana hapa katika dunia. Kinachoniuma roho nikitizama mwanangu Pili anavyonitegemea, huwa najiulizaga sana, kitu gani nitamgaia, au nitapofariki mwanangu urithi gani nitamuachia? Najua atapata tabu mwana hapa katika dunia. Jamani, oh, liwalo na liwe, hayo yameshatokea, hakuna la kufanya kuweza kuliokoa. Liwalo na liwe, hayo yameshatokea, hakuna la kufanya kuweza kuliokoa. Liwalo na liwe, hayo yameshatokea, hakuna la kufanya kuweza kuliokoa. Nakubali rubani wangu Tasha Boy. Endesha ndege abiria wafurahi. Daudi Manira. Sina Tasha. Nifikiria dunia, mwenzangu najijutia. Nawahi kukufuru Mungu mie, kwa nini nimezaliwa? Tasha Boy. Nifikiria dunia, mwenzangu najijutia. Yani nawahi kukufuru Mungu mie, kwa nini nimezaliwa? Mama Pili, lakini sawa, Mola ndo alivyotupangia. Weza tu na jambo akipanga Mola, vigumu kulipangua. Kinachoniuma roho nikitizama mwanangu Pili anavyonitegemea, huwa najiulizaga sana, kitu gani nitamgaia mwana, au nitapofariki mwanangu urithi gani nitamuachia? Najua atapata tabu mwana hapa katika
Mwanakwetu upo. Jina langu ni Adenadius Makwega na kutakia siku njema.
Pili anavyonitegemea, huwa najiulizaga sana, kitu gani nitamgaia mwana, au nitapofariki mwanangu urithi gani nitamuachia? Najua atapata tabu mwana hapa katika dunia jamani.
Na liwe hayo yameshatokea, hakuna la kufanya kuweza kuliokoa. Liwalo na liwe, hayo yameshatokea, hakuna la kufanya kuweza kuliokoa. Liwalo na liwe, hayo yameshatokea, hakuna la kufanya kuweza kuliokoa. Tasha Boy, maisha ndege baba.
Musa wapi Dorido?
Kalume Kenge, sikia sauti ya Jagwa kwa mara ya nne.
Ismaili Suma Masomoni Mikumi.
Mandingo, Mandingo, we michere. Sikia baba, hii ni presha ya jiji bwana. Hali yangu masikini, sijui nitapata lini nikienda kaburini, mwanangu atarisini. Hali yangu masikini, sijui nitapata lini nitapokwenda kaburini, mwanangu atarisini. Sima Tasha Boy, Kamongo Manjalido, nisalimie Duraseri. Hali yangu masikini, sijui nitapata lini nitapokwenda kaburini, mwanangu atarisini. Hali yangu masikini mie, sijui nitapata lini nitapokwenda kaburini, mwanangu atarisini. Wedongo
Mawazo Njenje mwana wa Bebi Mwananyamala.
wakika una zari wewe, kambi ya jeshi, zari lako posti.
Tuko pamoja na Manyapala Oriazi Tandale Sakabovu. Loja Mjeshi wapi Alexi Kajimulo? Dogo Janja wa Rodi Downtown Manzese.
Samson, hii ni sauti ya wanajeshi. Tasha Boy, rubani wa ndege la jeshi, shusha ndege vizuri, abiria one da. Sikia, sikia. Kadidi, wapi Asu?
Kwanza Mama Twalibu.
We Magoa, uma uma baba, kanyaga.
Sultani Sati wa Kisaki Gomero kwa Baba Mwapiti.
Tele buja.
Yelo Masai wa Kei. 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 Si Matasha. Nipe kama ya kule mboga eh. Kwa dada Paulina. Mage Magneti.
We promota chifu wa Biora. Sikia.
Dolito wa Mgeta. Kapteni Da, sikiliza sauti ya Jagwa. Mabange. Kucha Mtara, Yombo Bagamoyo.
Station Wagoni anakuja Pajero. Sikia, hii ni sauti ya J4. Mama Masha, Bibi Christopher. Akija Baba Isaya Msiwani FC wa Kijire.